Habari ndugu mfuatiliaji wa Kiswahili TV, hizi ni habari zilizofikia katika dawati la Kiswahili TV. Msomaji wako ni mimi Simon, karibu. Kongo. Wanajeshi 25 waliotiwa hatiani kwa kumkimbia adui wakati wa mapigano ya kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo kwenye kesi iliyofanyika jana Julai 3, 2024 huko Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mawakili hao, kesi hiyo iliyowajumuisha watuhumiwa zaidi ya 31 wakiwemo wanajeshi 27 na wanne kati yao wakiwemo wake zao. Mtandao wa DW Kiswahili umeripoti kuwa kesi hiyo iliendeshwa kwenye mahakama ya kijeshi ya Butembo karibu na mstari wa mbele wa mapambano. Miongoni mwa mashtaka walioshtakiwa nayo yalikuwa ni kuharibu silaha za kivita, kukaidi amri halali za wizi, ambapo wanajeshi 25 wakiwemo makapteni wawili walihukumiwa kifo huku waliosalia wakiwemo wake zao wakiachiwa huru kwa kukosekana ushahidi. Kundi la M23 limetwaa udhibiti wa miji kadhaa muhimu ukiwemo mji wa kimkakati na wa Kanyabayonga unaounganisha miji miwili ya kibiashara ya Butembo na Beni. Endelea kufuatia taarifa mbalimbali za Kiswahili TV tunazoripoti hapa kila siku, lakini cha zaidi sana usiache kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini yana rangi nyekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi na nyingi ambazo tunaziweka hapa za kiburudani, kisiasa, kimichezo na makala mbalimbali ya kuelimisha. Mimi naitwa Simoni kutoka dawati la Kiswahili TV.